Fahusnul khulq, tabia njema, maa zauja, ukaifanya kwa mke wako, min alamati kamali liman, ni miongoni mwa alama na dalili za kuwa imani yako imekamilika. Bibi Aisha radhiallahu anha anapokea hadithi, anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min akmali lmuminina imanan, kwa hakika miongoni mwa waumini waliokuwa wamekamilika imani zaidi. Wana sifa gani? Wakoje? Ahsanuhum khuluqan, ni wale wenye tabia njema bora zaidi wao. Wa altafuhum biahlihi, na yule ambaye mwenye huruma na upole zaidi kwa watu wake, mke wake na watoto wake. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum, mbora wenu kati yenu. Nani mbora wenu? Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa watu wake. Wengi wetu tutatabasamu, tutacheka, tutazungumza kwa upole na huruma nje, tukirudi nyumbani hatuyafanyi hayo. Khairukum khairukum li ahlihi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mbora zaidi kwa watu wake. Wa ana khairukum li ahli, akasema na mimi ni mbora zaidi kwa watu wangu. Wama dammara albuyut, na nyumba nyingi hazikuvunjika na furaha ikaondoka na amani ikatoweka katika nyumba hizo, illa bilistibdad walinad walkibr, isipokuwa kwa dhulma na ukaidi na kibri cha mwanamume. Fayajni aljahilu ala nafsihi wa ahli, anaidhulumu huyu mjinga nafsi yake kwanza, alafu anawadhulumu watu wake. Wayudammiru hayatahu bitawihi wa ikhtiyarihi, na anaharibu maisha yake mwenyewe kwa kuamua mwenyewe uamuzi wake kwa khiari yake. Hina yastabdilu almahabba walmawadda walrifq wallin walishratu alhasana maa zauja maa rafiqati umrihi wa sharikatu hayatihi, pale alipoamua mwenyewe kubadilisha mapenzi na huruma na kuishi kwa wema na mke wake, rafiki wa umri wake, mshiriki wa maisha yake, akabadilisha wema na mapenzi yaliyokuwepo na huruma iliyotakiwa kutoka kwake, akabadilisha akaweka baada yake dhulma na kibri na ukaidi na ugumu na ukali. Wama ruziqa ahlul baiti khaira, na hakuna nyumba yoyote iliyopewa riziki iliyokuwa bora zaidi maruziqu lin warifq, kama riziki wakapewa baina yao upole na huruma, hiyo ni riziki kubwa zaidi watakayopewa. Wakaoneana huruma baina yao, wakawa walaini na wapole baina yao. Wama ruziqa ahlu baiti sharran, na kinyume ni sawa pia, hakuna nyumba ambayo itapewa riziki iliyokuwa ya shari zaidi, kama wakajaliwa baina yao ashiddatu walghulba, wakawa baina yao ukali na ugumu. I'lam hadha awalan, tambua hili kwanza. Almar'a khuliqat min dhal'in a'waj, mwanamke kaumbwa kutokana na mbavu iliyopinda. Wasabru ala ma yukrahu minha tastaqimu alhaya, na kufanya subra kwa yale maudhi yanayotoka kwa mke wako ndiyo maisha yanaponyooka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema istausu binnisai khaira, anatuachia usia tuishi kwa wema na wanawake. Istausu binnisai khaira fa innahunna khuliqna min dala, hakika hawa wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna awaja shay'in fi dhal'i a'la, na hakika sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni ile ya juu. Waqala ba'dhu alulama almaqsudu minhu allisan, na baadhi ya maulama wakasema ya kusudiwa ulimi wake mwanamke, maneno yanavyomtoka tu ndiyo kaumbwa hivyo. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, sasa ukajiona wewe mwenye akili mjanja, wataka ubavu ule, mbavu ile uinyoshe, utaivunja. Hainyoki, ndio imeumbwa hivyo. Kasartahu, ukalazimisha, nataka ikae sawa sawa, isipinde, basi utaivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'wa, lakini sasa ukiiacha vile ilivyo itaendelea kuwa vile vile imepinda. Fastausu binnisai khaira, basi ishini na wanawake. Huo wasia Mtume, ishini naye kwa kheri, wabashirieni yaliyokuwa ya kheri na madhuri. In istamta'ta biha istamta'ta biha ala iwaj, ukistarehe naye basi utastarehe naye na kupinda kwake huko. Falan tastaqim, Hatonyooka mwanamke. Wa in istaqamat fi diniha, hata kama akawa na dini kiasi gani, akawa mcha Mungu kiasi gani, hawezi kwenda kinyume na maumbile aliyoumbiwa. Ndio Allah kamuumba hivyo. Wala takunu lizaujiha, wala mwanamke hatokuwa kwa mume wake vile mume anavyotaka vyote, haiwezekani. Atakuwa baadhi unavyotaka, baadhi usivyotaka, atakupinga, ataenda kinyume. Satukhalifu, ataenda kinyume na wewe. Si nilikwambia usifanye, kafanya.